Karibu leo tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ikiwa ni Juni ya tarehe 29, 2023. Nichukue nafasi hii niweze kualika tuweze kutazama magazeti ya leo. Naitwa Jason Paul. Basi bila kupoteza muda nipende nikualike tutazame magazeti na tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambapo anasema kumekucha, Gamondi aanza na watatu wapya. Kibabage apewa miaka 2 Yanga, kiungo Mali asaini Simba. Wana jezi ya Mkude yazua jambo ni hatari. Wana Kovaski ni kifaa kipya cha Guardiola. Aha, wao hatua JKT Tanzania. Ijue siri ya Bazoka aha, ya Ferguson ameelezwa aha katika gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti lingine gazeti la Nipashe michezo leo ambapo anasema Banga la washusha pressure mashabiki wa Yanga. Simba Sport kuanika majembe yake J3. Aha, Ten Hag hana uhakika na De Gea. Gazeti lingine gazeti la Wamachinga Sport ambapo anasema Azam FC ya sajili mchezaji kutoka Raja Casablanca. Huyo hapo. Yanga kutozwa faini kwa mashabiki kumshambulia Star Sokoine. Simba watoa tamko kuhusu Sawadogo. Wasaidizi wapya wa Mbrazili Simba watajwa. Gazeti la michezo Habari Leo linasema bunge la mshukuru Samia kwa hamasa michezoni. Madee atoa ufafanuzi kwa wanaomkosoa. Gazeti la Tanzania Leo ambalo linasema wanaopinga mkataba wa bandari waumbuliwa wekeza na Tanzania ya Samia yaingia Ruvuma. Katika gazeti la Tanzania Leo. Gazeti lingine gazeti la Spoti Tanzania Leo ambapo nasema kazi ipo, Banga la vunja ukimya. Simbu Gezi wapongezwa bungeni. Hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Gazeti lingine gazeti la Habari Leo ambapo nasema Majaliwa asema hatuwapi wageni umiliki wa bandari. Spika amshukuru rais. Tume ya mipango ya uvumilivu. Sheria za ununuzi kuanzisha mamlaka ya urithi. Sheria za ununuzi kuanzisha mamlaka ya urithi. Serikali yatoa maagizo kwa taasisi madeni michango. Gazeti la Habari Leo hilo hilo lina habari hapa nasema Pwani wapewa ng'ombe 500, mbuzi 1000 Idi il Adha. Aha, kama unavyojua leo ndio siku yenyewe. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema waziri mkuu atoa hotuba nzito, apongeza Yanga na Mandonga akihitimisha shughuli za bunge. Milcom Ndoe aongeza mkataba Azam FC. Tanzania yaanza vibaya michezo ya Afrika soka la ufukweni. Baraza la michezo Uingereza lavutiwa na maendeleo ya michezo nchini. Gazeti la Machinga linasema waziri mkuu awatoa hofu wa Tanzania, asisitiza TPA haina uwezo wa kutoa umiliki wa bandari kwa kampuni. Aeleza pia vyombo vya ulinzi na usalama viendelee na majukumu yake ya kulinda usalama eneo la uwekezaji. DP World itafanya uwekezaji wake kama ilivyokuwa kwa kampuni ya TICTS. Aha, hapo wanaeleza. Rais Mwinyi aikaribisha China kuwekeza Zanzibar. Gazeti lingine gazeti la Mwanahabari limesema Majaliwa afunga mjadala wa uwekezaji bandarini. Aliyegushi vyeti kupata kazi chuo cha maji sasa jela. Taasisi za fedha za ombo kutoa taarifa za wamiliki manufaa ya kampuni. Mwinyi aikaribisha China ujenzi bandari Zanzibar. Gazeti lingine la Nipashe imesema ulaji wa serikali, kamati ya bunge ya shtua walichotafuna mabilioni waadhibiwa kwa barua ya onyo. Gazeti hili la Nipashe linasema eneo la Dart gerezani kuwa la kimataifa. Waziri mkuu asema bandari isitugawe, atoa ufafanuzi mapato muda wa mkataba, endelea ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe. Gazeti lingine gazeti la Mwananchi amesema mabasi ya Luksa saa 24 muda wote. Sakata la jaji mkuu la fichua matundu ya katiba. Gazeti hili la Mwananchi. Stahiki za familia katika simu laini ya marehemu zimeelezwa katika gazeti hili la Mwananchi. Mkataba bandari, Profesa Chivi ashauri njia mpya, Majaliwa aonya wapotoshaji. Gazeti ya Taifa Tanzania leo nasema Majaliwa ahirisha bunge kwa habari njema. Jeshi la polisi lapewa mbinu mpya kukabiliana na wahalifu wa kisasa. Gazeti la Uhuru ambasema msisitizo wa uendeshaji bandari, maagizo ya serikali kwa waajiri nchini, msako mkali dawa nasa watu 59, utitiri wa tozo mipakani wapunguzwa.
Ya gazeti hili ni gazeti la Uhuru ambalo nasema pia Spika aeleza manufaa mradi elimu mabadiliko ya kiuchumi, serikali yajipanga usalama wa chakula. Gazeti la Majira ambayo nasema serikali ya watoa hofu wa Tanzania, Samia na kasi ya utekelezaji miradi aliyoacha JPM Mwanza. Waliomuua ndugu kwa ulevi wasakwa jela. Tishio la Simba wazazi amwangukia waziri. Gazeti hili la Majira linanipa nafasi niweze kufunga magazeti ya leo ya Juni tarehe 29, 2023. Sina la ziada, nasema asante kuweza kuwa na mimi. Naitwa Jebisonpaul, tukutane muda na saa mwingine kama huu hapa.